Naam, ni Majimaji Selebuka, siku ya pili baada ya tamasha hili kuanza hapo jana. Michezo ilikuwa ni mingi, lakini kubwa ilikuwa ni riadha, lakini maonesho yalikuwa yanaendelea. Baada ya jana kupita, leo tena unavyojua tokea tarehe 14 mpaka tarehe 22 ndio kilele cha tamasha hili, na hapa kuna mengi ambayo yamekuwa yanaendelea. Leo hii tumeamka asubuhi, kuna mengi ambayo yatakuwa yanaendelea, lakini kubwa, mchezo wa kwanza kabisa kufanyika leo ni mchezo wenye asili ya Kijapani. Tunajua kwamba ni tamasha ambalo linafanyika Tanzania, kuna tamaduni za Kitanzania kama ambavyo baadaye tunaweza tukaziona ngoma, lakini ukiachia hapo pia tuna share tamaduni nyingi sana. Hapa tunavyozungumza tunaongea na watu ambao wametokea Asia, bara la Asia mbali, wapo katika mkoa wa Ruvuma, wako katika wilaya ya Songea, mmoja akiwa mwalimu, mwingine akifanya shughuli za kijamii. Lakini pia katika tamasha la Majimaji Selebuka wameweza kutuletea baadhi ya michezo ya Kijapani. Tunashare tamaduni mbalimbali. Wao wataweza kutueleza ni mchezo wa namna gani, unafahamika kwa jina gani, lakini kwangu nilijitahidi kidogo kuuma ulimi nikasema kwamba unaitwa Ondukai. Mr. Yuta, nimekosea ama nimepatia?
Hamna shida.
Ni unaitwaje mchezo?
Undokai.
Ondukai.
Undokai.
Okay. Unaweza ukatueleza kwa kifupi Ondukai ni mchezo wa namna gani na unakuwaje?
Sawa sawa. Undokai michezo ya Kijapani na lengo yetu ni unganisha watu. Kwa mfano leo tunaweka makundi 8 na kila kundi wapo 10 au zaidi, lakini mwanzoni hawajulikana, lakini sasa wanamaliza kwa mfano chukua vitu na rudisha mpira, na sasa wanashirikiana. Mwanzoni mwishoni watakuwa kama rafiki.
Asante. Mr. Show, unaweza ukatuambia faida ya mchezo huu wa Ondukai ni nini kwa kijana ama mtu ambaye anajihusisha nao?
Michezo ya faida ya michezo ni kama watu wote wanaweza kucheza. Kucheza ni simple, kwa hiyo wanafurahi, wanaweza kupasha rahisi na wanatengeneza mwili, watakuwa afya, maisha yake inaendelea vizuri. Hii ni faida ya michezo ya ndoka.
Okay. Faida ya michezo ya Ondukai umemsikia Mr. Yuta, Mr. Show, lakini Mr. Yuta unaweza ukatueleza kwamba huu ni mchezo wenye asili ya Kijapani, tunafahamu. Hapa ni Tanzania. Tunazungumza kwamba wewe ni asili yako ni Japani. Ukitoka hapa unaporejea Japani, umetoka Japani umetuletea mchezo Tanzania. Unapotoka Tanzania unaenda Japani. Kuna mchezo gani ambao unatoka nao Tanzania na unaenda kushare na watu wa Japani?
Watanzania wote wanapenda mpira, ndio, lakini Wajapani World Cup walicheza vizuri sana, lakini watoto bado hawajui vizuri. Kwa hiyo baada ya kurudi wanataka kuwafundisha.
Hapa tunazungumzia ni tamasha la Majimaji Selebuka. Kuna ngoma za asili ya Kitanzania, lakini hususan nyanda za juu kusini. Kuna vikundi kutoka Njombe, kuna vikundi kutoka Mbeya hapa. Wewe katika ngoma zinazopigwa hapa kuna madogoli, kuna lizombe. Wewe unapenda ngoma gani?
Mimi bado nilianza kuishi hapa hapa mwezi wa 5 mwaka huu. Kwa hiyo bado sijui vizuri, ndio, samahani.
Okay, kwa hiyo bado hujaweza kuona.
Ndio.
Kwa hiyo kupitia Majimaji Selebuka kuna mengi utajifunza na kuna mengi ambayo utakop na kwenda nayo Japan.
Kweli, ndio. Sasa nimejifunza nyingi na nitakaa hapa hapa miaka 2. Kwa hiyo baada ya miaka 2 nafikiri nimejifunza sana na nataka kurudi Japani na nitawaambia wa Japani kuhusu Tanzania.
Okay, umeweza kumsikia Mr. Yuta, atakuwa balozi mzuri wa michezo na tamaduni za Tanzania katika bara la Asia, hususan nchi ya Japani. Lakini yuko Mr. Show hapa ambaye yeye tunazungumza naye na bado ameweza kutupa yale ambayo anayaona kwa kiasi kidogo sana. Mr. Show, utuelezee, utuambie namna ambavyo mchezo unafikia mwisho, mshindi anapatikana vipi katika mchezo wa Ondukai.
Wanapatikana, watapata furaha, furaha watapata kwa sababu sasa Watanzania wanaangalia nyingi, mara nyingi watakuwa watazamaji, lakini leo na kama watazamaji wanacheza, kwa hiyo wanaelewa kupenda michezo na Kufurahisha michezo. Faida ya michezo nini, nguvu ya michezo nini, wataelewana. Kwa hiyo hii ni watapata, wanajua nguvu ya michezo na faida ya michezo.
Asante. Mr. Shaw ameweza kutuelezea hivyo, lakini nikirudi kwa Yuta tena, unaweza ukatueleza namna ambavyo mshindi anapatikana katika mchezo wa Ondukai kwa hatua zote ambazo zimepitia. Tuliona hatua ya kwanza unachukua kitu unarejesha huku, unachukua kitu, mna score point, lakini baadaye tulikuja kuona unafanya hatua kama unarusha mpira juu ya basket kama unacheza mchezo wa basket, ukatoka baadaye tukaona unakimbia na magunia. Kuna hatua nyingine zinazofuata na namna ambavyo mshindi anapatikana katika hayo makundi 8.
Ndio, kila michezo tumeshaweka point. Kwa hiyo mwishoni tunagawana na jumla wakipata zaidi watashindwa.